Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kuna maisha ambayo tunapitia ambayo ni ya nyuma kabisa, mengine mabaya tunafanya, na kwenye mafanikio kuna watu wanafanya pia vitu ambavyo ndio maana tunasema watu wanaficha siri za mafanikio yao, kwa sababu kuna mtu kuna vitu alifanya kufikia hapo alipofikia. Nilisoma taarifa moja ya Madee kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa utaniambia kama ni kweli ni kauli yako, na kama ni kweli ni kauli yako, kwa nini ulipitia njia hizo? Yaani kisababishi cha kupeleka kupitia njia hizo ni nini? Nilisoma ulisema uliwahi kuwa mwizi na umevunja manyumba ya watu, umepiga watu kabali sana yani. Hebu tuambie kuhusiana na taarifa hii, kama kuna ukweli wa taarifa hii na nini kilisababisha wewe kuingia katika grupu hilo la wizi.
Nafikiri ni muda sahihi sana wa mimi kama mimi kuwaelimisha au kuwafanya watu wanichukulie mimi kama shule ya vile ambavyo mimi nimevifanya. Hicho nachokisema ni kweli kabisa, ni mimi mwenyewe ndo nilifanya interview sehemu, nikaulizwa vitu, nikajaribu kuvielezea kwa ukubwa kabisa na kwa uwazi kabisa namna ambavyo maisha yangu kwa nyuma yalipitia. Nakumbuka pale nilisema baba yangu alivyopewa Ridandas, kwa akawa na hasira, hataki tena kukaa Dar es Salaam. Kwa akataka kurudi nyumbani Tanga, na ni kweli alifanikiwa kurudi nyumbani Tanga, lakini mimi niligoma kurudi Tanga kwa sababu tayari niko na ndoto zangu za muziki. Kwa hiyo nikawa niko Manzese kwa babangu mdogo. Sasa babangu mdogo pale Manzese, kama ijuavyo Manzese ya 90 huko, the way ilivyokuwa. Nikakutana na marafiki wengi tu ambao wako na tabia zao tofauti tofauti, nikaungana nao. Kwa hizo ndo zikawa ndo pilika zetu, tulikuwa tunaiba, tulikuwa tunakaba, tulikuwa tunapola. Lakini zamani nilikuwa mpoli simu kwa sababu watu walikuwa hawana. Sasa unapola saa hiyo, saa kali, unapola cheni, vitu kama hivyo, maisha yaendelee. Kwa hiyo ni kweli kabisa mimi nimepitia kwenye hizo mbanga, nimepitia kwenye hayo mambo. That's why sasa hivi nikiona mtu anaiba, yani sitaki apigwe, naweza nikamfuata nikakaa naye nikamwambia usiibe, madhara yake ni hivi na hivi na hivi. Au nikiona mtu anapigana, niambia usipigane, madhara yake ni hivi na hivi na hivi. Yani tayari nimekuwa kama natamani sana kuwafundisha watu namna ambavyo mimi nimevipitia.
Ulishakamatwa kwenye pilika pilika zako za wizi?
Nimeshakamatwa na nilishawahi kusimama mahakamani mara mbili. Lakini hiyo mara moja ni sawa. Mara moja nilisimama mahakamani kwa sababu ya kupigana, ugomvi. Nilimuumiza mtu baada ya purukushani za hapa na pale nini nikamuumiza. So kwa sababu mimi ndo nilikuwa leader. Kwa mtu wa kwanza kutafutwa nilikuwa mimi. Ushaona, ya hilo group yangu.
Kwa hiyo ulikuwa leader ya group ya wizi.
Lakini baadaye nilisimama mahakamani kiukweli kwa sababu tu nilivunja sheria, lakini nilikuwa sawa. Unawajua wale vishando wanapola simu wale. Nilikuwa naongea na simu hivi nini, akapita na simu yangu. Sasa mimi niko kwenye gari. Kwa hiyo mimi nikamkimbiza, bahati nzuri nikaigonga ile pikipiki ambayo wale vishandu kama mnafahamu, vishandu ni wale wanaopola simu na pikipiki.
Na pikipiki.
Nikawagonga akaanguka. Kwa hiyo mimi nikamkamata yule ambaye alikuwa anaendesha.
Bahati nzuri na gari hiyo, gari yako ili mshike.
Bahati nzuri sasa yule ambaye yuko nyuma amepuruchuka, ambaye ndo alikuwa kaishika ile simu.
Kaishika simu.
Kwa hiyo sisi na rafiki zangu tukampiga sana yule jamaa. Hatujafuata sheria kwamba tumpeleke kituoni. Tulivuka naye, nakumbuka alikuwa Kigamboni. Tulivuka naye tukaja naye Manzese.
Mwizi anamwibia mwizi mkubwa.
Piga sana.
Mkamleta kwenye polisi yenu.
Hatujamleta polisi, tumekaa naye maskani.
Sasa maskani
Mnampigia maskani.
Atuambie mwenzake yuko wapi. Maana kila tukimtafuta kuanzia saa 10 usiku mpaka saa 4 mchana anatuzungusha tu. Kwa hiyo tulivyompiga kaa yuko hoi, kwa hiyo tulivyoona yuko hoi kama tukakimbia. Ndugu zake ndo akaja, ndugu yetu katekwa. Wapi Manzese? Kwenda polisi akachukua rabi kweli, nikaja kukamatwa. Lakini mwisho wa siku kwa sababu ushahidi ulikuwepo kwamba mimi nilipola simu. Ila tatizo langu nilivunja sheria kutokumpeleka yule polisi.
Kituo cha polisi.
Kwa hiyo hapo ndo nikawa niko na hatia na ni kweli, lakini mwisho wa siku mheshimiwa hakimu namshukuru, alijua namna ya kucheza na ile kesi. Japo nilivunja sheria, lakini yeye aliweza kufanikisha kwamba kila mtu amepata haki yake.
Wewe upata haki ya simu yako. Na yeye apate haki yake.
Simu sikuipata tena. Yaani mimi pale mahakamani nilipata haki yangu.
Kwa sababu tayari alikuwa na kosa alikuwa la kwake, yes, yeah.
Ushaona?
Aha, ndio ukaadhibiwa.
Niliadhibiwa, nilipata haki yangu. Kwa hiyo yeye pia na yule bwana alipata haki yake. Kwa hiyo maisha yakaenda.
Ngoma ndio.
So nimejifunza sana kuhusu swala zima la kutii Sheria, yani kuifuata sheria. Ndio maana nikiona mwizi si afanya hivi, kuna watu wanapigana, napenda niwe mwalimu niwaambie msipigane.
Umewahi kufungwa au umewahi kwenda jela?
Hapana. Mahabusu hizo ndo nimekaa.
Umekaa kaa kule. Sasa kule ulikuwa jitia mbabe tu au ulikuwa mpole tu?
Sasa kwa sababu mimi mwenyewe tayari uko nje ni Concord, kwa hiyo vitu vya ndani vyote mule, japo sijai kuingia, lakini story tunazipata. Zaidi ukienda mule, kikubwa ni kwamba ni lazima uache chata lako, ni uandike kwamba ulikuja.
Kwa hiyo kule kuna chata lako.
Ya mengi tu.
Swali la mwisho Kilala, tafadhali naomba tukigotea hapo hapo. Kitu gani kilisababisha ukasema siibi tena? Nini kilitokea?
Baada ya kupata mtoto wa kwanza, sababu mtoto wangu wa kwanza nimempata muda mrefu sana, kipindi ambacho ndio pilika pilika hizo zinaendelea. Kwa hiyo nilivyokuwa sasa naanza kuitwa baba, nikaona da, kwa hiyo mwanangu sasa atakuwa anaambiwa babake mwizi, au mwanangu atakuwa anaambiwa babake mkorofi. So nikawa niko mdogo, yani hicho ndio kikubwa sana. Baada ya kupata mtoto tu nikarudisha kila kitu nyuma.
Hongera sana.
Asante.
Na pole pia.
Asante.
Haya, tumefika tamati. Shen's Type tumeiona na mtazamaji unakaribishwa kuendelea kuitafuta katika mitandao ya kijamii, atatuambie wapi anaipata, link ziko vipi.
Yes.
Lakini utaimba kidogo hapa kusikia sauti yako kabla hujaingia kwenye studio, na DJ SQ atakuwa anatupatia sasa hapa mikuno na atakuwa anakuaga kutoka kwenye studio.
Nashukuru.
Tukusikie ukiimba kwa mdomo hapo bila studio, iko namba gani?
Kama we mropokaji, type ya mfamaji, si mfikishaji, mademu hawakuhitaji. Kama we mzamiaji, bia ununuaji, sasa leo umekanyaga sheo, tambulia maji. Twende juu twende chini, shikide avakule mukide, lete bata lete kuku, tushibe, tuna madeni poa tulipe. Mi raisi wao, raisi wao, raisi wao, kiboko yao. Shen's Type wazamiaji, Shen's Type wakina dada wadangaji, Shen's Type waropokaji, Shen's Type wakina kaka wapigaji.
Wow.
Oya wasanii, mimi naitwa Madee, nasikia nyewe wengine sio vioo vya jamii. Oya nyie wasanii, mimi naitwa Madee, nasikia nyie wengine ni vioo vya jamii.
Haya, sisi tukushukuru sana kwa leo asubuhi ya leo.
Asante sana.
DJ SQ tunamwacha akipiga
Nashukuru sana.
Hajatutajia mitandao yake ya kijamii na nalo tutakutana.
mitandao. Oh, this is very important.
Bwana, Twitter unanipata kama Madee Seneda, Seneda jina letu kabisa. Instagram unanipata kama Madee Ali and Facebook Madee Ali. Kwenye channel yangu ya YouTube Madee Seneda, huko kote napatikana. So kama unataka kuenjoy mziki wa Manzese, unataka kuenjoy mziki wa Madee, nafikiri dondoka pale kwenye channel yangu. Kuna link nimekuwekea pale Instagram. Gusa ile moja kwa moja itakupeleka, utakutana na mangoma yangu yote ambayo ulikuwa unatamani kuyaona.